Nimeanza hivi vitu nikiwa muda mrefu, kwa muda mrefu sana, kwa kuangalia wakongwe mbalimbali ambao wameweza kupita.
Mm.
Kwa hiyo na mimi vile vile nahisi sio kwa kufundishwa,
Mm. Ni kipawa.
ni kipawa, kwa sababu nakumbuka kati naanza kuigiza watu wameanza kupendapenda, wananishangaa.
Mm. Mm.
Yaani kuna baadhi ya watu walikuwa wanataka hata kutoa fedha kwa ajili ya wajifunze kuigiza, lakini hichi ni kipawa ambacho Mwenyezi Mungu tu anampa mtu.
Okay. Mm.
Siwezi kusema kwamba kuna mtu yoyote kanifundisha.
Mhm.
Mnajua kumfundisha mtu kitu ambacho anatoa Mungu, kwa maana hiyo unajipa wewe uungu.
Yeah, ni kweli, ni kweli.
Umeona eh?
Mhm.
Yapo mengine ya kuelekezeka, na ndio maana mwalimu akikufundisha anaitwa mwalimu.
Mhm.
Hata profesa pia anaitwa mwalimu. Kwa sababu gani? Alipewa karama na Mwenyezi Mungu aweze kukufikishia wewe, ndio maana akaitwa mwalimu. Lakini kwa sisi ambao unaona kitu tu ni talent ambayo kila mmoja hawezi kufanya, basi sisi tunasema tu tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu kulikuwa kuna kusudi la kukupa wewe hichi kipawa, kwa sababu moja kati ya vitu ambavyo aliona yeye mwenyewe, ye Mungu mwenyewe ana siri kubwa.
Mm. Hicho kipawa. Mm. Mm.
Ana siri kubwa juu ya hivi vipawa vyetu ambavyo ametupatia. Yeah.
Okay. Wakati sasa unaanza safari yako ya kuigiza hizi sauti mbalimbali, sauti ya kwanza wewe kuigiza ilikuwa ni sauti ya nani?
Sauti ya kwanza kabisa kuigiza zilikuwa ni sauti za wachekeshaji.
Mhm.
Mimi nilikuwa mtazamaji sana wa vichekesho vya kina Kaole Sanaa Group, unaona.
Mm. Okay.
Nilikuwa nikiwaangalia. Kuangalia kina Bambo, Mtanga, enzi hizo, unajua.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo mimi nilikuwa na kuwasikiliza wazee mbalimbali.
Mm.
Unajua kuna wazee fulani ambao watoto 2000 wasijui kama watakuwa wanaelewa.
Wa eh.
Kuna wazee wa kipindi cha zamani walikuwa wanaitwa kina Mzee Mundu, Mzee Jangala, sijui kama wanawaelewa.
Eh. Mm. Mm. Ah, Gen Z hawaelewi.
Hawaelewi. Kwa hiyo hata ukiwaigizia hizo sauti hazitawasaidia kitu.
Eh. Wao wanataka?
Miaka hiyo unamkuta Mheshimiwa Alfred Baigana, kamanda kanda maalumu Dar es Salaam.
Mm. Mm. Mhm.
Tumekamata majambazi maeneo ya Oysterbay.
Mm.
Kwa hiyo tunajaribu kufanya investigation. Enzi hizo tuna hawa wazee unajua.
Eh.
Yeah. Kwa hiyo tumeanza muda mrefu sasa. Kwa hiyo wachekeshaji ndio ni kwa kipaumbele cha kwanza kabisa kuigiza,
Okay, wale wa zamani Kaole Sanaa Group.
ambao sasa hivi unaona pia pamoja wakina Bambo wapo ni wa zamani, lakini bado wapo katika trending zao, bado tunaheshimu na wengine tunafanya nao kazi wakati mwingine.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo tunaheshimu kwa njia ambayo wameweza kuichonga, hata kama sio waigizaji wa sauti, lakini pia wametufanya na sisi tuangalie kwamba tunaweza tukatambulika katika jamii.
Okay.
Morning Bantu.